Yesu Kristo akuita akuokoe, uachane na dhambi akuokoe. Alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Ni wega sudu. Hata nyinyi vijana awaita, awaokoe, muachane na dhambi. Alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Ni wega. Akuita akuokoe, uachane na dhambi akuokoe, uachane na dhambi akuokoe. Ni wega.
Tambira Jehovah, Tambira Jehovah, Tambira Jehovah, Tambira Jehovah, Tambira Jehovah, Tambira Jehovah. Hallelujah.
Mimi najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Mimi najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Mimi najua anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Upendo wa Yesu wanishangaza, hakuna mwingine wa kufanana naye.
Upendo wa Yesu wanishangaza, hakuna mwingine wa kufanana
Oh, upendo wa Yahweh wanishangaza, hakuna mwingine wa kufanana naye.
Upendo wa Yesu wanishangaza, hakuna mwingine wa kufanana naye.
Oh, upendo wa Yahweh wanishangaza, hakuna mwingine wa kufanana naye.
Upendo wa Yesu
Wanishangaza, hakuna mwingine wa kufanana naye.
Twalibariki jina lako Baba wa mapenzi. Twalibariki jina lako Baba wa mapenzi.
Twalibariki jina lako Baba.
Oh, twalibariki jina lako O, twalibariki jina lako Baba wa mapenzi.
Twalibariki jina lako Baba wa mapenzi.
O, twaliinua jina lako Baba wa mapenzi.
Twalibariki jina lako Baba wa mapenzi.
Haya, sote naomba tuinue Mungu. Haya, inua, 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 inua. Twalibariki jina lako Baba wa mapenzi.
Twalibariki jina lako Baba wa mapenzi.
O, twalitukuza jina lako Baba wa mapenzi.
Twalibariki jina lako Baba wa mapenzi.
O, twalitukuza jina lako Baba wa mapenzi.
Twalibariki jina lako Baba wa
Baba wa mapenzi.
Najifunza kufuata Biblia.
Najifunza kufuata Biblia.
Najifunza kufuata Biblia.
Najifunza kufuata Biblia.
Si Biblia kunifuata mimi.
Si Biblia kunifuata mimi.
Si Biblia kunifuata mimi.
Si Biblia kunifuata mimi.
Najifunza kufuata Biblia.
Najifunza kufuata Biblia.
Najifunza kufuata Biblia.
Najifunza kufuata Biblia.
Si Biblia kunifuata mimi.
Si Biblia kunifuata mimi.
Si Biblia kunifuata mimi.
Si Biblia kunifuata mimi.
Kuungama dhambi,
Ni kufuata Biblia.
kupenda watu,
Ni kufuata Biblia.
kutolea Mungu,
Ni kufuata Biblia.
kuwa na umoja,
Ni kufuata Biblia.
kuweza mwili,
Ni kufuata Biblia.
kuomba Mungu,
Ni kufuata Biblia.
kuungama dhambi,
Ni kufuata Biblia.
kupenda watu,
Ni kufuata Biblia.
kutolea Mungu,
Ni kufuata Biblia.
kuwa na umoja,
Ni kufuata Biblia.
kuweza mwili,
Ni kufuata Biblia.
kuomba Mungu,
Ni kufuata Biblia.
Ndugu, fuata Biblia.
Ndugu, fuata Biblia utasamehewa.
Ndugu, fuata Biblia.
Ndugu, fuata Biblia upate kupona.
Ndugu, fuata Biblia.
Ndugu, fuata Biblia upate baraka.
Ndugu, fuata Biblia.
Ndugu, fuata Biblia upate furaha.
Fuata Biblia.
Ndugu, fuata Biblia upate amani.
Najifunza kufuata Biblia.
Najifunza kufuata Biblia. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Watu wengine wanafikiria ya kwamba eti kuimba kwaya huko ndiko kuokoka. Hiyo ni kazi Mungu amekupatia.
Kupasa wewe upate kuokoka.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Pia kuhubiri ni kazi nzuri sana, Mungu amekuita ifanye kwa moyo, lakini ya kupasa upate takasika, njia ya pekee kwenda juu kwa Mungu Baba.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Pengine una huduma nzuri kanisani, Mungu amekupatia ifanye kwa hiari, lakini ya kupasa upate kuokoka, ukifa ukaishi na Mungu muumba wako.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Dini haitaweza, cheo hakitaweza, sanamu haitaweza, hata nabii hataweza, ila ni damu ile iliyomwagika na jina lake Yesu, hilo ndilo linaokoa.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Pengine una mali tena unayo afya, unavyo vitu vyote kwenye dunia hii, usije ukadhani eti huko ni kuokoka, huo ni utajiri Mungu Baba amekupa.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Pengine unadhani eti umeokoka, hata kanisani wewe hukosi kila siku, ila matendo yako na mapambo yako na mavazi yako yote si ya kuokoka.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Mtu hutenda neno moja kwa wakati mmoja, wokovu na dhambi haviwezi kuwa pamoja. Usibaki na alama za shetani mwilini mwako, na tena useme eti kuwa umeokoka.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu. Wokovu ni nini ndugu? Ni kubadilika na kuziacha dhambi, kumuamini Yesu.
Siku ya leo nina furaha mingi sana kuona watu wote wamekusanyika hapa, upendo wa kanisa, kuleta injili kwa wanafunzi. Niko na furaha mingi sana. Hata najua kama ulikuwa mgonjwa ushapona. Ningependa kualika the school president ambaye ataalika the dean of students, ambaye pia ataalika Professor Magiri ambaye ni deputy principal finance and planning.
To officially welcome the people from church. Thank you so much, Mr. President. You are welcome.
Praise God. Once again, praise God. Bwana asifiwe. Nipungie mkono mahali popote ulio. Bwana asifiwe sana. Okay. Okay, my name is Kemei Tirop Eric, the student chairman. And I'm very much delighted today to be here. Kwa niaba ya wanafunzi wote tuko na furaha sana. Jambo ambalo halijawahi tendeka in this university. With much respect, I want to say welcome Pastor Emmanuel Kea. It is pleasure to be with you in Cooperative University. First of all, by accepting our invitation and coming with your crew of pastors to Cooperative University. I want to appreciate Moses Wanjala. He has been spearheading the success of this day. Together with his team and all the three denominations, that is the YCS, SDA, and CU. You are the reasons why we are here today. It is coincidence that we are having the weekend, that is the revival and the diversity challenge here. In the same period, we are being born again to be a fully fledged university. Let me not take much of time, but what to say is that I'm just perplexed by the blessings that God has for us. Asanteni sana, asante sana, na Mungu aweze kuwabariki. Asante sana. Let me take this chance to welcome our dean. On behalf, that is Mr. Karango is here on behalf of Dean. Then he will welcome Deputy Principal Finance. Welcome, Dean. Thank you very much and God bless you.
Thank you very much, Mr. Kemei. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nione kwa mkono pande hii, pande ile. Asante. Yes, we want to call upon the Almighty God through his Son Jesus Christ and the Holy Spirit to come and minister unto us. We accept that nothing has happened without the God's favor. It's actually God's favor to have Reverend Emmanuel Kea and his group even to accept to come to our university. It was still the touch of God to touch the University Management Board, to support financially, and even to accept that we have this great crusade. We thank God for all of them. We thank the students, we thank the student union who stood with Wanjala and his team, CU. They also financed them. I thank you greatly. Thank you very much. Mine is simple today because I talked a lot yesterday, is to welcome my deputy principal, Professor Esther Magiri, who will give her remarks and grace the occasion for us today. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Okay. Thank you very much. Our chief guest today, Reverend Emmanuel Kea Musungu, the team you have come with, our students, our stakeholders who have come here today, good morning. Praise God. Mungu asifiwe. Hallelujah. Yeah, so today I stand here on behalf of the university management. As you have been told, my name is Professor Esther Magiri. And today, yesterday we were University College, Cooperative University College of Kenya.
Today, we are the Cooperative University of Kenya. Praise God. Actually, when this crusade started, we were a college, but today we are fully fledged university. Praise God. Yeah, so we would like to ask you to join us to thank God for that achievement. We have been working very, very hard to become a fully fledged university, and it has taken a lot of time, a lot of preparations, but yesterday we were given. Amen? Yeah, so today I want to take this opportunity on behalf of the university management to officially welcome our chief guest, our chief speaker today, Reverend Emmanuel Kea, to come and talk to us. The students have been organizing this function. Actually, it is the initiative of the students. They came up with an initiative. They said they have talked to this ministry and they would like to come and have a revival here. They want this great man of God to come and talk to them about alcohol, drug abuse, sexual immorality, and all that kind of issues. Because we know the youth are faced with such problems, we considered and the management approved. After I was told the Reverend is coming, I quickly did a small background check, and I can tell you, you are dealing with a great man of God, because he is the end of the Miracle Revival Fellowship, which is a big church, and it was started about 50 years. With him, he has come with about 10 pastors and several church elders. So you can see that he's taking this function very, very seriously. So, Reverend, we thank you for that, and that is why we are happy to welcome you today. These are our students. They were elected the other day. So we took them for some leadership program. And in that program, we told them that they should do things that will leave a good mark after their time has ended. And they should be positive. And immediately after the training, now they are coming out with such a program. Isn't that great? So that leadership was transformational leadership. And you can see actually they are transforming because they are able to organize this kind of things. If you want to succeed in life, the best thing you can do is to lay your foundation in God. Because even the Bible says that God giveth wisdom, and out of his mouth comes wisdom, comes knowledge and understanding. Now, the issues that the students requested the Mama of God to come and talk about, last week, no, last month in September, we had a week that was to make this university free of drug, alcohol, and immorality. So during that week, we invited several people to come and talk to the students. They were talked to, but now they will hear it from the perspective of God. We want to support our youth. We want our youth, when they come here, they come here to train for 4 years, and we don't want, when they are graduating, it's only half that is graduating because the other half is lost because of these issues. We want them to come 100%, graduate 100%, and go out there and serve the world. Amen? Yeah, so I think with those few remarks, I will tell the Reverend once more to feel welcome in the Cooperative University to talk to our people. I know at the end we shall be transformed.
And now it is my duty to declare this revival open today. Can we do that with a clap? Okay, thank you very much. So now it's my duty to welcome the great man of God to come and speak to us.
Na wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Sasa leo kuna jina university.
Now today, there's a name, a university.
Wow.
Yep.
Tupigeni makofi.
You clap, please. Clap.
Hiyo ni mipango ya Mungu.
Those are God's own plans.
Ni mipango ya Mungu.
They are God's own plans.
Na Mungu akipanga hakuna makosa.
And when God plans, there's no mistake, there's nothing wrong there.
Kila kitu kinakuwa sawa.
Everything becomes quite all right.
Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa tuko hapa mchana wa leo, tunashukuru Mungu sana, hata kwa wanafunzi, Mungu kuwajalia kuwa na mawazo hapa kunatakikana neno la Mungu
Therefore, my dear brethren, while we're here this afternoon, we thank God very much, and the students, for God to enable them having the thought that the word of God is wanted here.
Sasa hiyo ndio akili nzuri.
Now that's the best knowledge.
Watu wanakufa kabla ya wakati wake.
People are dying before their times.
Mtu yoyote akipenda dunia, hebu tusomee kitabu cha waraka wa Yohana.
So anyone who loves the world, now read this book from the Epistle of John.
Waraka wa Yohana wa kwanza,
First epistle of John, chapter 2,
mlango wa pili, mstari wa 15 mpaka 17.
verse 15 to 17.
Kuna maneno ya kufuata
There's things that you can follow that you dwell very safely.
ukae salama, na kuna maneno ya kufuata hutakaa salama.
And there are certain things you follow in which you won't dwell safely.
Nasi tunataka kuanzia leo na kuendelea
And once to start from today and go on,
ufuate yale ambayo si ya kupita,
you follow those things which are not passing by, which are of God.
ambayo ni ya Mungu, Lakini ukifuata ya dunia,
But if you follow anything of the earth,
usiku na mchana dunia inaenda.
day and night, the world is going off.
Sasa jaliwa hata leo wewe ufuate la Mungu.
Now be enabled even today that you follow that of God.
Mwenye kusoma tusomee saa hii.
If you the reader, please read for us at this time.
Waraka wa Yohana wa kwanza,
First epistle of John, chapter 2,
mlango wa pili, mstari wa 15 mpaka 17.
verses 15 to 17.
Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa, tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Do not love the world or the things in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, the pride of life, is not of the Father, but it is of the world. And the world is passing away, and the lust of it, but he who does the will of God abides forever.
Hilo ni onyo lilitoka kwa Mungu.
That's a warning right from God.
Maana aliona kundi kubwa linaenda, linapenda dunia, Mungu mwenyewe akazungumza, usipende dunia wala mambo yaliyomo duniani.
Because it's a very big group going away, loving the world. God himself talks. Do not love the world, neither any of the affairs on the earth.
Ni yapi hayo?
Which are these things?
Tamaa ya mwili, tamaa ya macho,
The lust of the body, the lust of the eyes. Yep.
Unafuatana na vitu hivi, utapita, utapita.
You follow along with these things, you will pass away. You will just pass away.
Lakini ili udumu, kila wakati unaonekana uko kwa Mungu, utakuwa na uzima tele, utakuwa na amani, utakuwa na furaha, yanapatikana kwa Mungu hayo.
But for you to remain there and endure, then you are seen every time on God's side, you will have just abundant life, you will have lots of peace, you will have lots of joy. Those things are obtained in God.
Lakini unafuata dunia,
But if you follow the earth or the world,
tamaa kazi yake ni kumupeleka mtu mabayani.
the work of the lust is to take somebody to evil things. You haven't done anything, but the lust is burning there.
Hujafanya kitu, lakini tamaa inawaka hapo. Ni heri uje kwa Yesu.
You better come to Jesus.
Na ni wachache wale wanaosema, wanaokuja kusema na niombewe mimi na tamaa,
And there are very few people who say, those who come to say, pray for me because I'm filled with lust.
ni wachache.
They are very few.
Sasa wewe njoo kwa Yesu.
Now then, just come to Jesus.
Kama unatangaza namna gani?
Whatever type of lust you may have, it's God who created the body you have.
Huo mwili Mungu ndiye aliyeumba. Hayo macho Mungu ndiye aliyeumba.
It's God who created the eyes you have.
Wewe njoo mwambie Mungu, mimi nilikoseka, mimi
Just come and tell God, I was misguided.
hata leo sina amani.
Today I don't have any peace.
Nataka leo niokoke, niache mabaya.
I'd like to be saved today. That I do away with evil things.
Utaishi vizuri, maana hutapita kama dunia inavyopita.
You live very well because you won't pass away just as the world is passing away.
Amen.
Amen.
Nani yule anataka kudumu kwa Mungu?
Who is that want to stay in God's place forever?
Najua sote tunataka.
I know all of us want. Yeah.
Tukae kwa Mungu.
To abide in God.
Mtaona mazuri, mtaona ya kufaa, kwa sababu muko kwa la Mungu.
You'll see nice things. You'll see very useful things because you are in the Word of God.
Mungu anasema usipende dunia,
Now God says, don't love the world because the world is passing away.
maana dunia inapita. Sasa wewe kimbilia kwa Mungu hata mchana wa leo.
Now run towards God even this afternoon.
Umwambie Mungu niokoe, maana mimi vitu hivi vyote ninavyo.
You tell God, save me, because I have all these things.
Sasa watu wanapita.
Now people are just passing away.
Kumekuwa na vifo visivyo vya kawaida.
That there have been deaths which are not normal.
Na ukisoma Biblia inasema hayo hayo.
And if you read the Bible, it says just the same things.
Mungu anasema mwenye haki ataongezewa siku,
God says the righteous person will have his days added to, and the evil ones will have them reduced.
mubaya atapunguziwa. Hezekia alikuwa anampunguziwa kale tayari yeye.
Hezekiah had had his life already reduced.
Mhubiri akatumwa, nenda kazungumuze na Hezekia
The preacher was sent, go and talk to Hezekiah to amend the affairs of his home,
atengeneze mambo ya nyumba yake, maana anaonekana hatapona.
because it looks like he won't be healed.
Mhubiri hakukawia, akaenda akazungumza na Hezekia, akaondoka.
The preacher didn't delay, he just went. And he talked to Hezekiah. He left.
Hezekia aligeuka ukutani
Hezekiah turned to the wall and cried upon God.
akamulilia Mungu. Mungu akamuona, Mungu akamsamehe tena, akamuongezea tena miaka mingine 15.
God saw him. God forgave him. And then increased another 15 years of his life.
Hiyo ndio haki.
And that's what is right.
Siku zinapunguzwa kwa nini?
Why are these days reduced?
Kwa kukosa haki, kwa kukosa uaminifu.
Because of lack of righteousness. Because of lack of faithfulness.
Iache dunia ipite, acha dunia ipite.
Let the world pass away. Let it just pass away.
Wewe fanya mapenzi ya Mungu, utaitwa mtu wa Mungu.
Do the will of God. You'll be called a man of God.
Mtu wa Mungu hatendi mabaya.
A man of God doesn't commit evil things. Oh no.
Haya, mimi niko hapa nahubiri hapa, halafu kuwe na kipindi kingine cha kwenda toa haya makoti yangu niyaweke kando,
Okay, I'm here. I'm preaching right here. And then I have another program of taking off my coats and keep them on one side.
nichukue kaputi na kofia.
I took a big hat and a big raincoat.
Sasa niko kwa wamama.
Then I go to other ladies.
Huyu ni nani huyu?
Who is this?
Watu mjui, kumbe ni mimi hapa.
Well, we don't know, and yet it's me here. Yep.
Mtoto akizaliwa anatoka tumboni kabisa na kaa kule.
Once a child is born, he comes from the stomach completely out and goes there.
Na ukiokoka umezaliwa hurudi tena hapo.
And you get saved. You've been born, you won't ever return there again. You will never return there.
Hurudi tena. Amen.
Amen.
Ukiwa na roho ya uaminifu, Mungu atakukubali.
Once you have that spirit of faithfulness, God will accept you.
Hata wanadamu atakukubali.
And the human beings will accept you.
Amen.
Amen.
Hebu soma Mwanzo.
Read the book of Genesis.
Soma kitabu cha Mwanzo 41.
Read the book of Genesis, please. Chapter 41.
41.
41, please. Chapter 41.
Tuko katika neno uaminifu.
Where this word faithfulness and faithfulness
Na uaminifu tena huwa na haki pamoja.
goes along with righteousness.
Huu mtu wa kudhulumu watu.
You won't be one who oppresses people.
Watu wengi wanavunja nyumba za watu.
So many people break other people's houses.
Wewe unang'ang'ana na mke wa mtu,
Or maybe you struggle with somebody's wife until they don't, then they come into misunderstanding with the husband.
hata wanakosa kuelewana na mumewe. Haya yote shetani hufundisha watu haya.
Now these things are taught to people by the devil.
Lakini tukikata shauri mchana wa leo, utakuwa kiumbe kipya.
But once we decide this afternoon, you'll be a very new creature, and the old ones will go away.
Yale ya kale yataenda. Amen.
Amen.
Mwanzo 41
Book of Genesis chapter 41, verse 37.
37, mstari wa 37.
Verse 37.
Neno hili likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akawaambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe.
Haleluya.
Hallelujah. So the advice was good in the eyes of Pharaoh And in the eyes of all his servants. And Pharaoh said to his servants, "Can we find such a one as this man in whom the Spirit of God is?" Then Pharaoh said to Joseph, "Inasmuch as God has shown you all this, there is no one as discerning and wise as you. You shall be over my house, and all my people shall be ruled according to your word. Only in regard of the throne shall I be greater than you."
Amen.
Amen.
Unaona, Yusufu anatoka katika matatizo,
You see, Joseph getting out of the complications.
anatoka katika shida.
He gets out of troubles.
Sasa yuko mahala anafarijika, amependeza Mungu na wanadamu.
Now then, is at a place where he's consoled. He has pleased God and the human beings as well.
Dhambi ni hii, watu si waaminifu.
This is the sin. People are not faithful.
Mwanadamu si mwaminifu, anafanya vile anavyotaka yeye.
The human being is not faithful. He does exactly what he wants to do.
Tenda mema, pendeza Mungu, ndio Mungu atakupa mazuri ukiwa duniani hapa.
Do good things. Please God. Then God will give you the nice things. While on this earth here,
Lakini roho ambayo si ya uaminifu,
but the spirit which doesn't have any faithfulness,
hii ndio inaleta matatizo mengi kwa mwanadamu.
this is the thing that brings so many complications to the human being.
Anafuata kila neno, anakula kila kitu, badala kula lile la Mungu.
He follows everything. He eats everything. Instead of eating that of God.
Hata Adamu alipata shida kwa sababu hakuwa mwaminifu.
Even Adam got so many troubles because he wasn't faithful.
Na hiyo roho ingeliko duniani, ndugu zangu.
And that spirit is still on this earth, my dear brethren.
Haya, angalia Yusufu, ni mtu tu hivi hivi, anafanya kazi kwa nyumba tu, lakini akawa mwaminifu.
Okay, look at Joseph. He's just a rude man. He's just helping somebody in the house. But he was so faithful.
Amen.
Amen.
Akawa mwaminifu.
He was very, very honest.
Kwa sababu ya uaminifu huo, Mungu akambariki Yusufu.
Because of that honesty, God blessed Joseph.
Hiyo ni zawadi alipewa na Mungu
And that's a gift that he was given by God because of the honesty he had.
kwa sababu ya uaminifu. Mungu akiona uaminifu wa mtu hapa duniani,
When God sees anybody's faithfulness on this earth, he gives him very nice things indeed.
anampa mazuri tu. Yuko vipi, yuko vipi, atapewa na Mungu, maana ni mwaminifu.
However it may be, he'll be given by God because he's so faithful.
Amen.
Amen.
Neno uaminifu, utaponaje magonjwa?
Now what is faithfulness? How will you be healed out of diseases?
Unashiriki maovu, unatenda maovu.
You partaking in evil things. You act on evil things.
Mimi mwenyewe nilikuwa huko duniani, si kwamba nilizaliwa kokokani.
Myself, I was on the earth somewhere. Not that I was born in salvation. Oh no.
Nilizaliwa huko duniani na nikafuata ya dunia.
I was born there on the earth. Then I followed those worldly things.
Unasikia kuna madawa ya kulevya.
You hear their drugs?
Mimi niliipanda kabisa hiyo bangi,
I planted the opium itself.
katengeza kashamba kangu, kaitengeneza, nikapanda hapo.
I prepared my farm and then I planted it there.
Basi naelea polepole na kukata na unakausha navuta.
Then I was nurturing it very slowly. I dried and started smoking it.
Kukafika siku
There came a day
nikiwa namsalimia mtu,
when I greet somebody.
sasa yeye ananisalimia, mimi namsalimia.
Now then, he greets me, but I greet him also.
Unaona?
You see?
Yeye ananiambia umeamkaje, na mimi namwambia umeamkaje.
Well, he tells me good morning, and I tell him good morning.
Hai,
What?
akili imeenda.
And the understanding is gone. Then I looked at this thing,
Nikaangalia kwanza, nikaingia uoga.
and then I became very afraid.
Nikiona mtu mbele anakuja, mimi naenda upande huu, maana najua nitakosea maneno hapa.
When I see anyone ahead of me coming to me, I go to the other side. Because I know I'll miss something here.
Naenda upande huu mimi.
I go to the other side.
Nikasema sasa kitu cha kufanya ninaiacha hii bangi.
I said, now, then the only thing to do, I'll do away with the smoking opium.
Nikaiacha.
I left it.
Sikutishwa na mtu, niliiacha.
I wasn't threatened by it. I just left it.
Nikasema hapana, hii itanipeleka kombo hii.
I said, no. This thing will take me to wrong ways.
Leo nashukuru Mungu na akili zangu timamu,
Today I thank God. I've got very sound mind indeed.
niliiacha kabisa.
I left it completely.
Haya basi, hutaki kuona mwanamke, vyakula unakula kupita kawaida.
Okay, now. You want to see a woman? You eat food more than normal.
Haya yote mimi yalinipata haya.
I had these things.
Hata nikimshuhudia mtu nataka apone kama mimi, si kama nakushuhudia ni kuache hivyo.
So when I testify to somebody, I want him to be healed, just like me. Not that I testify to you and then leave you like that.
Usikie, ukubali, uombewe, upate mazuri.
You hear, you accept it, you are prayed for, then you get nice things.
Amen.
Amen.
Ulimaliza kusoma, hujamaliza, ukishika la Mungu utaishi maisha mazuri ambayo kwako itakuwa faida kesho.
Maybe you completed your education. Maybe you haven't completed it. If you go by the word of God, you'll have a very nice life, which will be very beneficial to you in future.
Amen.
Amen.
Lakini unaona sasa mtu wa Mungu Yusuf,
But you see now, the man of God, Joseph, yep,
Yeye alichekwa, akadharauliwa, akakataliwa,
he was laughed at, he was despised, he was rejected.
Huyu hata hajui maendeleo huyu.
But this one doesn't know any progresses.
Kumbe hivyo amekaa kwa la Mungu, akapendeza Mungu, akapendeza na wanadamu.
I did that way, he was sitting with the word of God. He pleased God. He pleased the human beings as well.
Yusufu umasikini wake uliondoka siku moja tu,
Joseph, his poverty left him during only one day.
lakini utaona mtu anasumbuka miaka.
But you see one suffering for years.
Tafuta uaminifu.
Just look around. Are you faithful?
Wengine hata hii zaka hii si mwaminifu katika zaka, anakula hata hiyo zaka, na Mungu naye amesimama hapo, anasema ukila zaka nitakukemea.
Some even this tithe. Is not faithful in tithe. He eats even the tithe. And God is, that's why God is standing also. He says, if you eat the tithe, I'll rebuke you.
Aliweka kwamba alaye atakemewa.
He said, whoever eats it will be rebuked.
Hivyo ni kusema afanyaye mabaya.
That means anyone who does evil things.
Mungu hana haja auwe mtu bila wakati wake.
God doesn't want to kill anybody before his time.
Alimtoa mwana wa pekee
He gave out his only begotten Son to the earth
duniani ili watu wakimwamini wasije wakapotea, bali wawe na uzima wa milele.
so that when people believe him, they should not perish, but otherwise to get some very everlasting life.
Hilo liko mpaka saa hii.
That thing is there even at this time.
Ni wewe utafute tu kuwa mwaminifu, umwambie Mungu nisaidie, mimi sina roho ya uaminifu.
And just for you to seek being to be that honest, you tell God, help me. I don't have the spirit of honesty.
Roho ya uaminifu.
The spirit of honesty.
Kuna watu wanafanya maovu maana si waaminifu.
There are people who
Yesu akamwambia,
they are committing evil things because they are not faithful.
umekuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
Now Jesus said, you've been faithful to few things. I'll make you over so many good things.
Mungu anataka kutuweka juu ya mengi mazuri,
God wants to make us over so many nice things indeed.
lakini uaminifu hakuna.
But there's no faithfulness.
Mungu anaangalia tu mtu aliye na roho ya uaminifu,
Now God is looking. Anyone with the spirit of faithfulness,
hata hutasumbuka.
you won't suffer then. No.
Yusuf alipoonekana uaminifu wake,
When Joseph's faithfulness was seen, that boss said, Joseph should not go back to the jail.
yule mkubwa akasema Yusuf asirudi gerezani, leteni mvazi hapa.
Bring a garment here.
Akaletewa.
It was brought to him.
Eh?
Yeah.
Leteni na viatu.
Bring the pair of shoes.
Akaletewa.
It was brought to him. He was told that golden chain, it was put on his neck also.
Akaambiwa ule mkufu wa dhahabu nao ukawekwa shingoni. Tena akavishwa pete ya yule tajiri.
And was made to wear the ring of that rich man.
Shughuli hii inaendelea kwa nini?
Why is this business going on then?
Kwa sababu ya roho ya uaminifu.
Because of the spirit of faithfulness.
Neno uaminifu.
The word is faithfulness, that's all.
Dunia nzima, dunia nzima akitaka kuandika mtu kazi, anasema kazi iko hapa.
The whole earth, the whole earth. If he wants to employ anyone, I said, there's a job here, all right.
Sasa ni wewe utakuwa mwaminifu.
But will you be that faithful?
Unaona?
You see, it looks like a very small thing,
Linaonekana kama ni neno dogo, lakini dunia nzima inatafuta mtu mwaminifu.
but the whole earth is seeking this man who is so faithful.
Hata ukiwa mwaminifu, kesho unapata kazi.
So if you are faithful, you get a job tomorrow.
Amen.
Amen.
Mmoja anafanya hoteli kule Mombasa, nani Malindi.
What was working in a hotel in Malindi?
Ana ile kanzu ndefu ile ya hoteli.
He had a very big robe for the hotel, to hotel uniform.
Kuku ziko hapa za kuchoma.
The chicken there, roasted ones.
Sasa akasema mimi nifanye kazi ya bure mpaka niondoke na kuku hapa.
Then I said, shall I work for nothing? I got to live with one chicken here.
Haya, akamtia kwenye mfuko huko.
Okay, put him in a bag. Put him.
Akaonekana ameongezeka.
He was seen very bulging, very fat man.
Akamwambia unaenda wapi?
Where are you heading to, man?
Ah, naenda nyumbani. Si saa imeisha.
And this time is gone, I'm going home.
Na hii ni nini?
And what is this?
Hivyo ni vitu vyangu.
These are my items. And when they looked at them, it's a big chicken.
Akiangaliwa ni kuku yule wa kufurahi yule.
It's been fried.
Anaenda naye.
He's going with it.
Sasa tafutwa kazi huyu.
This man was sacked off his job.
Mnasikia huko?
Do you hear out there?
Muwe waaminifu.
Be faithful there.
Ndio Mungu anatafuta.
That's what God is looking for.
Neno uaminifu.
The word is faithfulness.
Dunia inatapatapa.
The earth is just now scampering here and there.
Inatafuta tu.
It's just looking around. What?
Mkipata roho ya uaminifu,
If you get a spirit of faithfulness,
nijishuhudie mimi mwenyewe.
shall I testify about myself then?
Nilifanya kazi kwa tajiri mmoja huko Mombasa.
I worked with a certain employer in Mombasa.
Ana mashamba yake.
He had his farms.
Nikawa mfanyikazi hapo ndani.
I was a worker in there.
Kuna vitu vingi sana.
There's so many things and so many items there.
Hata naweza nikaiba na nikauza, tena nikawa na pesa nyingi tu.
I could even steal and sell them, and I would have so much money.
Sikuuza hata nazi moja.
I never sold even one coconut.
Sasa mimi nilikuwa naleta yale matunda nyumbani kwa huyo tajiri.
I was bringing all the fruits home to the employer's house.
Akaniambia siku moja, haya yote hizi nazi zote unazoleta hizi,
He told me one day, all these coconuts you bring here,
Beba hata kama ni 100 upeleke kwetu.
You carry them, even if there are 100 of them, take them to your home.
Hawa wakitaka nasi wataenda wenyewe huko shambani.
If these people want any coconuts, they'll go to the farm themselves.
Haya, naambiwa hata kama ni 100 nibebe vile nataka.
Okay, I was told even if they had 100 coconuts, I carry them away.
Maana sijaiba hata moja.
Because I never stolen even one of them.
Hata moja sijaiba.
I never stole even one.
Kumbe vivyo Mungu ananisaidia kupata ngaa kidogo roho ya uaminifu.
And then that way, God was helping me to get at least a bit of the spirit of faithfulness.
Neno uaminifu.
The word is faithfulness.
Neno uaminifu.
The word is faithfulness.
Wewe mwenyewe unajijua vile ulivyo.
You know yourself, how you are.
Amen.
Amen.
Mungu anataka mchana wa leo tutamsihi yeye, tutamuomba yeye atupe roho ya uaminifu ilimfanya Yusuf akatoka gerezani.
Honesty. That then God wants this afternoon, we shall beseech him. We shall pray to him to give us the spirit of faithfulness. It made Joseph get out of prison.
Amen.
Amen.
Na kila mtu ana gereza yake hapa.
And everyone of us here has got his own prison.
Amefungwa kabisa, hawezi kutoka hapo.
He's so tightly jailed that he cannot get out of that place.
Kama ni uongo ni uongo kabisa.
If it's lies, it's real lies.
Kama ni wizi ni wizi kabisa.
If it's stealing, it's stealing because he's imprisoned.
Amefungwa huyo. Ili atoke hapo, nyinyi watu wa Mungu mkiomba, atatoka pale.
For him to get out of that place, you as people of God, when you pray, he'll get out of that place and he'll become the righteous.
Naye atahesabiwa haki. Naye kesho atakuwa mtu wa Mungu.
Tomorrow he'll become a man of God.
Si kwamba tukatae wenye dhambi.
Not that we should refuse the sinners. Oh no.
Tukae nao.
Let's stay with them.
Tuwaambie la Mungu.
We tell them the word of God.
Wapate kurudi upande wa Mungu.
That they may return to the side of God.
Wapate tu roho wa Mungu.
That they get at least the Spirit of God.
Maana tunaombeana kila siku.
Because we pray for each other daily.
Juzi katika kanisa letu nikafundisha neno roho ya toba.
Recently, in our church, I taught this word, the spirit of repentance.
Watu wanafanya dhambi kwa sababu wana toba ya ile ya mwilini,
People are committing sin because they have the repentance of the flesh.
ya kufanya kuambiwa naja kwako, naja kwako.
When they are told to say, I'm coming to you, from today, from today.
Kutoka leo, kutoka leo. Unaomba namna hii.
You pray that way.
Unaombewa.
You're prayed for.
Kwa sababu ni ya kupewa ya mdomoni hiyo.
Because it's of the lip service, you don't reach far.
Hufiki mbali, wiki moja umeanguka.
You'll find yourself falling down. But the repentance right from your soul,
Lakini toba ya kutoka rohoni ambayo Yohana aliihubiri,
which John preached about, repentance,
toba iwezalo kuondoa dhambi, Watu mioyo ni migumu.
which can be the remission of sins. People's hearts are so hard.
Wewe unaonaje ukitaka kujua kuna roho mbaya chafu isiyo na toba, unachinja mtu kama mbuzi.
How do you find it? If you want to know, there's such an evil and unclean spirit which doesn't have any repentance. You slaughter somebody like you slaughter a god.
Unafikiri roho hii iliyo hapa ni roho gani hii?
Now, what type of spirit do you have in you?
Mtu anakufa, wewe unakata shingo.
One just dies, and you're cutting off his neck.
Tutafuteni toba ndugu zangu.
Just look for repentance, my dear brethren.
Roho ya toba.
The spirit of repentance.
Amen.
Amen.
Roho ya toba.
The spirit of repentance.
Tuwe na roho ya nini?
What do the spirit we have?
Ya toba.
That spirit of repentance.
Hiyo roho inakufanya ueleweke kwa wanadamu wenzako,
This spirit will make you to be understanding or be understood among your fellow human beings.
Lakini unachinja mtu hivi,
But then you slaughter somebody like that and behead him.
eh? Na yeye anataka kuishi kama wewe.
And he just wants to live like you.
Huko porini porini hiyo kazi inafanyika.
That work is done anywhere in the forest.
Tutamwomba Mungu atupe roho ya uaminifu na ya toba.
We shall pray to God to give us a spirit of faithfulness and that of repentance.
Mtu aliye na toba hachanganyi maneno.
One with the repentance doesn't mix up these things.
Akisema ndio ndio, akisema sio sio.
If he says yes, he means yes. If he says no, he means no.
Hii ndiyo haki.
This is what is right.
Roho ya toba, mtu aliye na toba si mshindani.
The spirit of repentance. One with any repentance doesn't argue.
Akionywa neno anakubali, maana moyo wake una hukumu, maana moyo wake una toba, unaitwa moyo wa nyama.
When he's warned of something, he'll accept it. Because his heart has condemnation. Then his heart has repentance in him. It's called a heart of flesh.
Lakini moyo wa jiwe, wewe nenda ukatoe jiwe huko kwenye maji mtoni,
But a heart of stone, just go pull out a stone from the water, eh?
alafu chukue nyundo, hata kama ni miaka 100 limeishi kwa maji, ukipiga nyundo hivi ni vumbi, hata kunatoka kamoto hapo, na liko ndani ya maji.
And then take a hammer. Even if it stayed there for 100 years, it has been in water for 100 years. If you hit it with a hammer, there will be so much dust and you see some sparks of fire, and yet it was in the fire.
Mungu anasema nitaondoa mioyo kama hiyo.
It was in the water. God says, I'll remove this type of hearts from you.
Mimi nashukuru Mungu sana kwa wanafunzi wa hapa.
I thank God very much because of the students we have here.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Nikiona hivi nasema hawa Mungu aliwapenda hawa.
When I see them like this, I say these people are loved by God.
Mlipendwa na Mungu,
You are loved by God.
nanyi muendelee kumpenda Mungu.
Then continue loving God.
Shida kama kuna tatizo, watu wa Mungu wanaomba
If there's any complication, the people of God will pray for God to continue staying with you.
ili Mungu azidi kukaa na nyinyi. University iko hapa sasa.
The university is right here now.
Hata ungesema ngoja sasa nifunge mshipi kweli kweli, niingie kwa masomo kabisa.
You'd say, now wait. I tighten my clothes very well and go into lessons very well.
Amen.
Amen.
Na naamini itakuwa hivyo.
And I believe it will be so.
Eh?
Sasa tunaenda kwa maombi.
Now then, we're going into prayers.
Na kabla hatujaomba, kwaya itatupa wimbo.
But before we pray, the choir will give us a hymn that we may dance a little bit first, and then we tell God, give me the spirit of repentance and faithfulness, that I may do your will on this earth.
Tucheze kidogo kwanza, halafu tumwambie Mungu, utipe roho ya toba, ya uaminifu, niyafanye mapenzi yako hapa duniani. Amen.
Amen.
Kama Yusufu hapa duniani akabarikiwa hapa hapa duniani kwa sababu ya uaminifu.
Just like Joseph on this earth, he was blessed right here on this earth because of faithfulness.
Sisi nasi tutamuomba atupe roho ya uaminifu na ya toba, na tunaamini Mungu atafanya kazi tena, tutakaa vizuri.
We shall pray him that he may give us a spirit of faithfulness and that of repentance. And we believe that God will work and we shall stay very well.
Amen.
Amen.
Ta Yesu moyoni,
Akae moyoni, namtafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana karibu ingie, moyo unataka.
o Yesu Bwana,
Karibu ingie, moyo unataka.
o Yesu mponyaji,
Karibu ingie, moyo unataka.
o Yesu Bwana,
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 Karibu ingie, moyo unataka.
o Yesu okoaye,
Karibu ingie, moyo unataka.
o Yesu Bwana,
Karibu ingie, moyo unataka.
o Yesu mponyaji, Yesu, Yesu Bwana.
Karibu ingie, moyo unataka. Karibu ingie, moyo unataka.
Sasa wapendwa, haya tuinamishe vichwa vyetu, nami nina ombi takaloomba, halafu sisi sote kila mmoja kwa kinywa chake umwambie Mungu nisamehe, kwa sababu nimelaumu siku nyingi, nimelaumu watu, kuwaita wananiroga, hawanitaki, kumbe ni dhambi zangu mwenyewe, maana si mwaminifu.
Okay, let's bow our heads. And there's a prayer I'm going to make. And then all of us, each one of us, by your own mouth, you tell God, forgive me, because I blamed people for so many days, saying that they're bewitching me, they don't want me. And yet it was only my sins because I'm not faithful.
Umwambie Mungu nisamehe kwa kukosa uaminifu.
You tell God, forgive me by lack of this faithfulness.
Umwambie sasa ninakuomba unipe uaminifu.
You tell him now, I pray you, give me the faithfulness.
Baba Mungu, nakushukuru mchana huu wa leo umetuleta pamoja ukiwa una kusudi jema kwetu sisi wanadamu. Baba, ninakushukuru kwa ujumbe huu ambao umetupa asubuhi ya leo. Nina hakika una kusudi kubwa na sisi. Mungu Baba, jalia ndugu zangu hawa ambao wameachilia mioyo yao mbele zako. Mungu Baba, kutana na moyo wa kila mmoja kusudi tukawe waaminifu. Mungu Baba, ni asante. Nina hakika Baba ututusaidia tuwe waaminifu kwa Mungu na tuwe waaminifu kwako. Baba, ni asante, tuwe waaminifu kwako wewe Mungu, hata kwa wazazi, hata kwa wanadamu. Baba, ninashukuru, naamini waenda kufanya hivyo. Ndugu zangu, kwa kinywa chako, kwa sababu unajijua wewe mwenyewe.
My brethren, by your own mouth now, because you know yourself,
Roho wa Mungu tayari amezungumza,
the Spirit of God has already talked to you,
lakini wewe mwenyewe umejijua uko wapi.
but you do know yourself as to where you are.
Sote tutamuomba Mungu.
We're going to pray to God, all of us.
Umwambie Mungu nisamehe, nimekaa mbele zako nikiwa sina uaminifu.
You tell God, forgive me. I've been before you when I didn't have any faithfulness.
Haya, nipe uaminifu sasa.
Okay, give me the faithfulness now.
Hebu tuombe ndugu zangu, kila mmoja aombe.
Let's pray then, my dear brethren. Each one of us to pray.
Umwambie Mungu, nipe roho ya uaminifu.
You tell God, give me the spirit of faithfulness.
Baba ni asante. Baba ninakushukuru. Umeona Bwana Yesu Mwokozi, ni asante Mfalme Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu.
Neno lako
Tia roho ya uaminifu ili watu wako Baba wakaishi maisha yapendezayo.
umelituma kwa asante kwa ajili ya
Oh, asante Mfalme. Oh, asante Mfalme. Oh, asante Mfalme. Baba ninakushukuru. Baba ninakutukuza. Baba ninakuinua. Yesu mwana wa Mungu aliye juu.
ukanajalie
Baba ninaamini waenda kutenda mema, mfalme wa ajabu. Ninakuinua mfalme wa ajabu. Jina lako litukuzwe.
umetuma neno lako ili likaweze
Asante mfalme. Haleluya.
Baba
Jina lako. Oh, asante. Haleluya. Baba wa mbinguni, nakushukuru tena kwa sababu wewe ni Mungu mwenye kupenda watu wako Bwana. Tazama Watu wako wamesimama mbele yako, kila mmoja anatarajia kitu chema kutoka kwako. Baba, ninakushukuru, jalia wote ambao wamesikia neno hili Baba, ukalitie ndani ya mioyo yao, ili kusudi wewe Mungu mwaminifu ukazidi Baba kutendea watu wako uaminifu. Baba, ninakushukuru, finika watu wako na utukufu wako Baba, walinde popote, maana bado wewe unazungumza nao. Hivyo basi Baba, ninakuomba ukafinike watu wako na utukufu wako Bwana, ili tuendelee kulisikia neno lako. Ee Mungu Baba wa mbinguni, chochote Bwana cha kutatiza watu wako Baba wasikufuate Bwana, kakiondowe katika maisha yao, kusiwe ni kikwazo. Wamekuja mbele yako wakijua wewe uko Bwana kuokoa na kuponya kila tatizo Baba, mkubwa kwa mdogo aliyekusanyika mahala hapa. Bwana Yesu, kaguse kila mmoja katika mifupa yake, katika nyama za mwili wake, katika damu yake. Gusa mili yetu Baba, popote palipo na udhaifu ukatie uzima. Baba, ni asante, naamini utawapa amani watu wako na wawe na matumaini ya kujua mema yako mbele yao. Mungu Baba, ni asante, hujawakataa hata siku moja, unawapenda watu wako Bwana. Hivyo Baba, achilia amani yako na furaha yako juu ya watu wako. Ninashukuru maana uko pamoja nao tangu sasa, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Oh, hallelujah.
Amen. Amen.
Asante.
Amen.
Kama umebarikiwa, nyosha mkono wako juu na useme haleluya. Kama unapenda Yesu, simama kwa miguu yako na umchezee Mungu. Hakuna Mungu mwingine wa kumchezea ila Mungu wetu. Ametulinda safari zote za amani. Weka shangwe na vigelegele kwa Mungu. Nataka ucheze, chukua nafasi yako, mchezee Mungu. Haleluya. Oh, kama unapenda Yesu sema amina. Kama unapenda Yesu sema amina. Kama umemkubali sema amina. Kama umemkubali sema amina. Oh, sema amina. Sema amina. Oh, sema amina. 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 Sema haleluya. Sema amina. Oh, sema amina. Sema amina. Wapi makofi, shangwe na vigelegele kwa Mungu? Haleluya, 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 haleluya. Weka makofi, shangwe na vigelegele kwa Mungu ye. Cheza, cheza,